Toka ndani ya kinywa changu sikuwahi kukunenea neno lolote la uongo kwa ajili yako. Kile nilichokisema nilimaanisha.
Karibu mume wangu.
Asante. Nzuri sana.
Asante.
You're so very beautiful. Leo umependeza. Niambie.
Mimi sina usemi.
Mbona leo unatabasamu sana?
Nakupenda sana mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, shida nini? Tatizo nini mume wangu, niambie basi. Mume wangu. Basi jitulize basi.
Hakuna mwanamke niliwahi kumpenda na aliyenipa furaha kama wewe. Nilikupa mapenzi yote yaliyotoka kwenye chemchemi ya mahaba ndani kabisa ya moyo wangu. Asante kwa kunipeleka safari hii kwa mikono yako. Sitaki kuuliza kwa nini, ila nimetimiza ahadi yangu kwamba siku moja ikitokea nife, basi iwe kwenye mikono yako. Mlee mtoto wetu, basi asijue haya, na hakikisha hawezi kuijua siri hii.
Nisamehe mume wangu.
Imelazimika.
I love you.
Nimechoka. Nahitaji kupumzika. Sitaki tena kusikia kelele za reforms.
Basi tumpe kesi afungwe maisha na sisi tutafune mema ya nchi.
Hapana. Huo ni ujinga. Na vipi kama akipata mawakili wenye nguvu na akatoka? Huoni kama itakuwa shida kubwa kwetu?
Sasa unataka mimi nifanye nini? Binafsi mimi namuonea hata aibu. Mara kadhaa nishakutana naye kwenye meza ya kahawa, na mara nyingi maneno yake yanakuwa na ukweli mtupu.
Zuri. Hiyo ni zuri sana. Nimeipenda. Nisikilize. Mwalike tena kwenye meza nyingine. Na hakikisha unatengeneza kahawa mzuri kwa ajili yake. Na mikono yako ibebe zawadi yake. Nataka pabaki kimya hapo ndani nikiingia.
Sawa, nimekuelewa. Nitaandaa hiyo kahawa sababu hata yeye anapenda maandalizi yangu, na itakuwa ni moja kati ya hatima kubwa. Ila hakikisha unisaliti.
Umeniacha baba.
Sitakuona tena. Pole mwanangu. Hata mimi naumia juu ya kumpoteza baba yako. Ila hata kama hayupo, upendo wake bado upo moyoni mwetu. Mungu wangu, najua wewe ndio unajua kila kitu. Nilimpenda sana, nilimpenda kushinda nafsi yangu. Ila kwa nini mikono yangu ndio ikawa adui yake? Kwa nini moyo wangu ndio ukawa Siwezi kukuacha mwanangu, siwezi kukuacha mwanangu, maana ndio mtu pekee niliyobaki naye. Nakupenda mwanangu.
Hivi wewe, kwa nini hutaki kubadilika? Yaani kila siku ni makelele, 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 makelele. Why? Na kuchoka ujue.
Oh. Kama wewe umenichoka, mimi nimekukinai kabisa. Tabia zako za kurudi nyumbani unavyotaka, maneno yako ya ajabu yasiyokuwa na heshima yamenifanya nimekukinai. Na kama hautobadilika, hii ngoma itachezwa hivi mpaka tuone nani anayelisakata hili rumba zaidi ya mwenzie.
Oh. Kumbe unataka tushindane, sio? Sikia nikwambie kitu. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kukaa juu ya mwanaume hata siku moja. Wewe ni lazima unifuate mimi vile nataka. Na kama utaendelea kuwa mkaidi, tutaona nani yuko zaidi.
Utajua mwenyewe. Lakini ukitaka tuishi kwa amani, lazima tufanye mabadiliko. La sivyo itakuwa hivi mpaka kieleweke. In short, no reforms, no love, no happy, no peace.
Mama, kwani dunia inatufanyia hivi? Inauma, inauma sana. Nishazoea nikitoka shule namkuta baba ananisubiria.
Najua ni ngumu mwanangu, baba yako alikuwa ni nguzo na ni nuru ya familia hii, ila usiseme kwamba ametuacha. Upendo wake bado upo moyoni mwetu.
Sasa mimi nitafanya nini? Ina maana sitomuona tena baba?
Usijali mwanangu, baba yako hayupo, lakini mimi bado nipo, na nakuahidi nitakuwa naye mpaka mwisho.
Mama, kwani nini kimemuua baba?
Mwanangu, ni mipango tu ya Mungu.
Inauma, Inauma sana.
Umepoteza bahati Koba. Labda hiyo ilikuwa ni nafasi yako ya kipekee kuyafuta machozi ya moyo.
Lakini mimi Ruba ni rafiki yangu na Neema ndio moyo wangu. Hata sielewi, yaani nashindwa kutambua sahihi na kosa.
Mapenzi hayana wema na hakuna huruma humo. Kama kweli unampenda, usikae upande wa Ruba. Tazama nafsi yako, hakikisha umwachi tena.
Lakini huenda kosa langu ni kule kule kuto kuchukua hatua, yaani kuto kufanya naye mapenzi, nikiamini kwamba ni heshima, kumbe ndo natoa ruhusa ya kunisahau na kukua na kukaa mbali na mimi.
Kwenye mapenzi Koba, heshima isiyochanganywa na ujasiri ni sawa na udhaifu.
Nilifanya kila ulichoniagiza, ila mpaka sasa hivi bado sijaona ubaya. Kwa nini?
Nilikuacha kidogo upumzike kwa ajili ya kifo cha mumeo, kwa sababu najua bado unaumia sana.
Ila yote mimi nilifanya kwa ajili yako, ili mradi tu nipate penzi lako.
Nimechoka, nahitaji kupumzika. Sitaki tena kusikia hizo kelele za reforms.
Basi tumpe kesi afungwe maisha na sisi tutafune mema ya nchi.
Hapana, huo ni ujinga. Vipi kama akipata mawakili wenye nguvu na akatoka? Huoni kama itakuwa shida kwetu?
Sasa unataka nifanye nini? Binafsi namuonea aibu, nishakutana naye kwenye meza ya kahawa mara kadhaa, na mara nyingi maneno yake yana ukweli mtupu.
Zuri. Hiyo zuri sana. Nimependa. Nisikilize. Mualike tena kwenye meza nyingine. Na hakikisha unaandaa kahawa zuri kwa ajili yake. Na zawadi yake ishike mikononi mwako. Nataka pabaki kimya hapo ndani nikiingia.
Sawa, nimekuelewa. Nitaandaa hiyo meza ya kahawa, sababu hata yeye anapenda maandalizi yangu, na itakuwa ni moja kati ya hatima kubwa sana kwangu. Ila hakikisha unisaliti.
Nitakupenda zaidi ya mwanzo. Nitakufanya uwe malkia mpya kwenye himaya yangu.
Wewe ni muongo. Ilibidi na wewe umuue mke wako ili ahadi itimie, na kama inashindikana inabidi basi umweke mbali.
Bado nina jambo la kufanya naye. Nikikamilisha tu nitafanya kama wewe.
Unajua kama sina mzae. Njoo nipe tamu yako. Macho yako yanaonyesha bado unampenda mkeo.
Hapana. Unajua kuingia kwenye ndoa ni jambo rahisi sana, ila kuivunja ni process ndefu.
Mimi ni mjinga sana, nilikuamini nikamuua mume wangu kwa sababu yako.
Yo. Nakupenda zaidi yake, ila mabadiliko ni lazima yafanyike ili mapenzi yetu yaishi.
Roba, siko salama, moyo wangu unahisi hatia, na wewe pekee ndo wa kunifariji.
Hivi unajua binadamu anaweza kubadilika na kuwa kama mnyama?
Nisikilize wewe mwanamke. Kuanzia leo sitaki kabisa kusikia kelele zako za no reforms no love. Mimi ni mwanaume. Kama utashindwa kuvumilia vile nilivyo, basi bora uondoke tu.
Hapa siondoki Ruba. Na nitasema tena na tena, reforms ni lazima zifanyike. Ndio maana bado nipo.
Kwa nini sasa? Shida iko wapi mpaka unakuwa mkaidi kiasi hicho? Eh? Tatizo nini?
Unakumbuka siku tulipoamua kuoana? Tulisema ndoa ni mkataba na mkataba ni makubaliano. Sasa wewe unauvunja huo mkataba kwa dharau zako, kwa matusi yako, kwa tabia zako za nje. Ndio maana nasema mabadiliko ni lazima yafanyike ili turudi kwenye makubaliano yetu. Bila hivyo hakuna amani, hakuna furaha. Ruba, ukikataa reforms, sio mimi nitakayekuwa nimevunja mkataba, ni wewe.
Nini?
Juice mama.
Peleka huko juisi yako.
Mama, lakini sio kila siku nakuletea juice.
Mbona wewe sio mwelewa? Peleka juisi yako huko, wala sitaki juisi.
Kwa nini mama?
Hivyo unaelewa Kiswahili? Sitaki juisi.
Ruba ndugu yangu, nimekuwa nikikuona siku hizi uko mbali sana na mkeo na umezama kwa mchepuko. Lakini sikiliza, mke wako wa ndoa ndio nguzo yako ya kweli, na ukimvunja moyo utapoteza furaha ya nyumba yako.
Koba, wewe hujui kitu. Mchepuko unanipa kitu ambacho Neema hawezi kunipa. Imekuwa mara zote nikirudi nyumbani ni kelele na lawama zisizoisha. Nimechoka.
Unadhani huo ndio uamuzi sahihi? Ngoja nikwambie, mke wako ndio uliokula naye kiapo na ndio mama wa nyumba yako. Hata kama huwezi kuachana na huyo mchepuko, usivunje furaha ya Neema. Muheshimu, mthamini, mpe nafasi ya kwanza.
Umenishauri vitu vingi sana vya msingi na nilivifuata vyote, ila kwenye hili nasikiliza hisia zangu binafsi. Ni bora nimwache mke wangu kuliko kumwacha mchepuko. Na kama mke wangu atashindwa kupita kwenye njia zangu, basi ni bora kila mmoja afanye mambo yake.
Ruba, unacheza na moto. Mapenzi ya tamaa mwisho wake ni maumivu. Mchepuko anakupa kivuli tu, lakini Neema anakupa uhalisia. Ukimpoteza utalia machozi ya damu.
Je, sitoshi kuwa thamani kubwa kwako?
Wewe ni wa thamani sana kwangu, na hata dunia niibebe na mizigo yake yote. Siwezi kukusahau wewe. Nakupenda sana mume wangu.
Basi achana na yule mwanaume. Siko tayari kuiona hatari ambayo inaenda kutokea. Basi niambie, nimefeli wapi nirekebishe?
Nisamehe sana mume wangu. Mimi ni mwanamke mjinga sana.
Kama ningepewa mamlaka ya mbinguni na dunia, basi wewe mke wangu ningekufanya malkia katika bustani ya Eden.
Jamani mume wangu, unanisifia sana mpaka naona aibu.
Mke wangu, naomba unisamehe. Nahisi huenda na kukosea.
Mume wangu, tangia niwe na wewe haujawahi kunikosea kamwe. Nakupenda mume wangu.
Mke wangu, ni kweli unayosema. Toka kipindi kile lipo kosa niliwahi kukosea kubwa sana ambalo wewe hulijui.
Najua wewe ni mume wangu. Niambie tu, niombe msamaha, mimi nitakusamehe.
Nakupenda kiasi kinachoweza kudondosha mzani. Nakupenda mpaka naishiwa nguvu. Labda nisingekupenda hivi, huenda leo hii tusingefikia hapa.
Mume wangu, una nini leo? Mbona unaongea mpaka wanataka kulia? Mimi pia nakupenda kushinda hata unavyofikiria. Na kwa nini ufikiri kwamba upendo wako kwangu ni kosa?
Kwa sababu nakupenda mpaka nimeruhusu unisaliti, na hilo ndo kosa langu kubwa.
Neema, mimi nimekaa nimefikiria sana. Nimeona solution ya haya yote ni bora tuachane tu, ili kila mmoja aende kwa mtu wake ambaye anampenda kweli.
Wewe ndiye pumzi yangu. Ukiniacha nitakuwa sina sababu ya kuendelea kuishi. Ni bora kufa kuliko kukosa uwepo wako.
Samahani sana. Naomba unisamehe Neema. Wala sikuwaza hata siku moja kwamba maneno yangu angekuwa kiasi hichi. Naomba nikuahidi kitu. Haitotokea nikasimama na kuona chozi lako linadondoka kwa ajili yangu. Naomba unisamehe.
Vipi, umeshajiandaa tayari?
Ndio mama. Nimeshajiandaa.
Maana babako mkubwa baadaye anakuja kukufuata ili uende shule. Na nimekuita ili kuna jambo nataka nikwambie. Mwanangu, unaenda shule, naomba usome, sababu ndio kitu muhimu ambacho babako alikuwa anakipigania, usome uje kuwa mtu mkubwa baadaye.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitasoma kwa bidii. Nitafurahi. Nitafurahi.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Sitaki uwe mzembe darasani, ufuate elimu. Nakupenda sana mwanangu, na baraka zangu zote ziko juu yako. Kwa hiyo naomba usije ukasahau kufanya uzembe darasani. Ni hiyo tu mwanangu.
Sawa. Nakuahidi nitasoma. Na natamani kuwa daktari. Nitakununulia gari.
Sasa nafurahi kusikia mwanangu. Timiza ndoto zako, ndio msaada wangu mkubwa baadaye.
Ya, wewe hata usijali. Mimi si nilikwambia hivi kwangu vitu vidogo sana. Nitavirekebisha kila kitu kitakaa sawa mpenzi wangu, hata usijali. Ya, wewe mwenyewe si unajua mimi kwako sipindui.
Nimekufuatilia sana. Nimegundua una mke mzuri sana na anaitwa Neema, na ni mstaarabu na pia ni mkarimu mno. Hongera sana.
Asante. Ila kwa nini unanifuatilia? Una biashara gani na mimi?
Usijifiche kwenye kichaka kilicho wazi, Ruba. Kila mwenye macho anaona, na naamini unanijua vizuri tu, lakini naomba utambue sikuwa hapa kupotezea muda. Mwache yule mwanamke, ni mke wangu na ninampenda sana. Usione anapendeza, hakuwa vile mwanzo. Kama ungelimuona mwanzo, sidhani kama leo hii ungeweza kumtamani.
Sikuelewi unaongea kuhusu nini?
Ninampa kila kitu, hata hizo zawadi anazokupa na unazifurahia zinatoka kwa pesa yangu. Najua fika wewe una mke, lakini tambua iko siku utakuja kupitia ambayo leo hii mimi napitia.
Yaani basi pale alipofika nikasema, huyu vipi? Mara ghafla kwenye jungu nakwambia kalifakamia. Mchele kule. Shughuli yenyewe kaishia pale. Hatari. Vijana hawa na balaa. Yaani mimi sikutegemea kabisa hilo swala. Hatari nakwambia, mambo ilikuwa si mambo tena.
Mume wangu. Kumbe una rafiki mcheshi namna hii. Mbona hujawahi kumleta nyumbani hata siku moja?
Usijali, ni kupitia watu, lakini ndo kama hivyo amekuja.
Karibu.
Okay, sasa mke wangu. Naomba tupishe kidogo, tuna mazungumzo.
Sawa.
Kwa nini uko hapa? Hili jambo ni la siri. Hukutakiwa kabisa kufika nyumbani kwangu.
Unampenda sana mke wangu kuliko hata mke wako, sivyo?
Sio mahali pake. Wewe nenda. Nitakutafuta, tutaongea.
Sikiliza Ruba, hili ni onyo langu la mwisho, na ukipuuza sitorudi na maneno, nitarudi na mwisho wako.
Mume wangu,
Niambie.
kulikuwa na nini kwani? Maana rafiki yako anaonekana amekasirika.
Mbona hamna kitu? Tulikuwa na maongezi tu ya kawaida ya kikazi.
Mara zote huwa unasema ukweli. Huo uso wako unanificha kitu.
Niamini mke wangu, hamna kitu chochote kinachoendelea. Tulikuwa na maongezi ya kikazi tu. Au unataka kujua nini zaidi?
Sawa.
Usitoe chozi la majuto, mke wangu. Muda unaweza kukuamulia njia yako.
Nimejitahidi kupambana kwa uwezo wangu. Kelele zote za reforms ilikuwa ni kuipigania ndoa yangu. Nisamehe kwa maudhi yangu. Yote ni kwa sababu nilikupenda kupita kiasi.
Nafikiri ni wakati wa mapumziko sasa.
Mke wangu, wewe bado ungali ni furaha yangu. Kamwe nisingeweza kukuhukumu.
Nitaacha kuwa na majuto ikiwa mti mwema nikaupiga mawe, na sijui shetani gani alinipitia nikafanya maamuzi magumu kama haya. Nilikuwa nakupenda sana mpenzi wangu. Nisamehe tu mpenzi wangu Ahmad. Nisamehe.
Huwezi kurudisha wakati nyuma, lakini bado una nafasi ya kurekebisha, mke wangu.
Huu ni wakati wa kujenga nyumba yako mpya kwenye moyo wako na ukamkaribisha mtu mwingine.
Ni kweli hukuwahi kunipenda katika kipindi chote cha ndoa yetu.
Mwanzo nilizani nakupenda wewe kabla sijakutana naye, ila baada ya kukutana naye tu nikajikuta moyo wangu wote upo kwake.
Nawezaje sasa? Nafsi yangu inaweza kisasi.
Hapana mke wangu, sikuwahi kufundisha hivyo. Mtoto wetu Sauda anakutegemea. Hebu nienzi mimi kupitia Sauda. Mimi kwenye nafsi yangu nimeshakusamehe, ila usisahau kufanya toba kwa Mola wako. Itakuwa njia sahihi pekee. Amina, kwa nini leo hii umeruhusu majonzi ya kutawale? Na imani ulitegemea furaha, na furaha uliyohitaji ndio hii ambayo uko nayo. Ni muda wa kufurahia penzi lenu sasa. Hata huyo mke wake ameshakufa. Kwa nini uendelee kujitesa? Ni muda sahihi wa kufurahia kile ambacho ulikitegemea kukipata. Amina, mke wangu, tambua fika mimi sina kinyongo ndani yangu na wewe.
Moyo wangu ulishakusamehe, ila ni muda muafaka sasa wa kufanya maamuzi yako na kufanya machaguzi yako yaliyokuwa sahihi.
Sina uhakika na hatima, maana tayari tumeshaichafua mikono kwa mapenzi yetu.
Ni kweli tunachokisema, lakini haina haja ya kuyakumbusha yaliyopita. Tulishakosea tayari na tushatubu. Kwa hiyo ni vyema tukusahau.
Huenda ni kweli tulistahili kuwa pamoja, lakini ndio kwa njia hii ya kumwaga damu na ukatili.
Basi usiongee tena. Acha tu tuendeleze kitu ambacho tulishakianzisha. Binafsi mimi nakupenda sana. Nakupenda sana Roba.
Basi sawa, hata mimi nakupenda pia.
Basi tusahau yaliyopita, tugange yajayo.